Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida kila siku nakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo tarehe 25 mwezi wa 9 2017 siku ya Jumatatu, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema polisi wamshusha Msigwa jukwaani. Alikuwa akihutubia mkutano wa hadhara, kamanda asema ni madai ya uchochezi. Mtumishi wa umma aibua sintofahamu Mvomero. Na habari nyingine katika gazeti nasema matumizi ya dawa yanavyoweza kuhatarisha figo. Saa 6 za operesheni nyingine ya Tundu Lissu jijini Nairobi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Msimamo wa Askofu Munga waibua hisia za raia kuhusu amani. Na habari nyingine katika gazeti nasema bomoa bomoa ilivyopeleka vilio kwa wazee. Maalim Seif azidi kuinyima usingizi CCM Zanzibar. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 6. Gazeti Nipashe. Nipashe inaamka na habari kubwa inayosema mapya ya Lissu, Mbowe aja na utaratibu mpya, ripoti ya afya yake kuanikwa, 600 wamchangia dola ughaibuni, mvutano michango ya wabunge waisha. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Basi lilivyoua abiria wawili kujeruhi 42. Na habari nyingine nasema sababu 4 wanawake wachache hujinyonga. Panga wagombea CCM la wadia. Na katika gazeti Mtanzania ninaamka na habari kubwa kabisa, Mtanzania fikra ya kinifu Jumatatu ya leo ninaamka na habari kubwa inayosema tuhuma nzito, Lema na Nassari wafichua madiwani wao kuhongwa, watoa siku 14 kwa vyombo vya dola kuwaita. Serikali ya umoja wa kitaifa inakuja, asema Maalim Seif. Na habari nyingine katika gazeti nasema bunge la mwaga nyaraka matibabu ya Tundu Lissu. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema polisi wamdaka Msigwa kumtaja Lissu, adaiwa kutoa kauli za uchochezi, upupu wa Mbowe waliwasha bunge. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Nassari amweka mtegoni Magufuli, adai madiwani waliotimkia CCM walihongwa, atoa siku 14 kuweka ushahidi hadharani. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3. Wanawake wawapiga wawanyima tendo la ndoa waume zao. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema wagombea CCM matumbo joto. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili nasema VPL ukizingua inakuzingua. Gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema BOT yaingilia kati sakata la pesa za Lissu. Vumbi la timka CCM chaguzi za wilaya. Na habari nyingine nasema Tizeba awaonya walanguzi wa mbolea. Wanaume wabahili watembezewa kipigo. Habari kamili tutasoma katika ukurasa 22. Watumishi benki wapigwe stop simu za mikononi. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Mwakyembe anogewa tamasha Bagamoyo. Gazeti Uhuru Jumatatu linaamka na habari kubwa inayosema Rais Dr. Shein kaipaisha Zanzibar. Mwanamke baroni kwa kukutwa na kete 969 za kokeini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rais aamuru mwanaye auawe. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ni rais wa wapi? Basi nunua gazeti lako la Uhuru uweze kujua kwa undani. Vikao vya CC NEC kufanyika Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Tukigeukia upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema Simba kubadili gia kanda ya Ziwa. Na habari nyingine inasema Mtibwa Sugar ya kabwa yaendelea kuongoza. Gazeti Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Mtibwa sasa zamu yenu, yasema Yanga. Lwandamina asema anayo majembe mengi ya kuvuta viatu vya Shishimbi, ya kuvaa viatu vya Shishimbi. Samahani, Lwandamina asema anayo majembe mengi ya kuvaa viatu vya Shishimbi. Ni baada ya kupata kadi za njano na hivyo atakosa mchezo unaofuata baina yao na Mtibwa. Simba yaionya Stand United ikiua. Messi atafuta rekodi ya La Liga bila Neymar. Na gazeti Mtanzania upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema maajabu ya ligi kuu bara, waliolala waanza kuamka. Nsajigwa aiona Yanga ya mabao 57. Lady Gaga hatarini kukosa kizazi. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mtanzania. Hiyo ni katika upande wa burudani. Gazeti Tanzania Daima, Yanga yalia na washambuliaji. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar yapunguzwa kasi. Nandi, kolabo ya Nandi Beti Chikoki Studio yafunika. Gazeti la Bingwa linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Waarabu wamfuata Ajibu Da, Mkwasa akili, Jangwani umaskini kubaki historia. Na habari nyingine nasema kumtema Omog, Simba Sports Club ole. Kiwango Man City cha mkera Guardiola, ni ngoma au Lwandamina tatizo Yanga? Hilo ni swali. Na upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa unaamka na habari kubwa inayosema Karogwa, Ronaldo dakika 180 mashuti 20 hakuna bao. Kocha PSG alia na waamuzi. Kiwango cha Man City cha mkera Guardiola. Na habari nyingine nasema Pogba sasa kupigwa kisu. Everton wamshangaa mwamuzi kuumizwa Rooney. Man United kuvunja beki kwa Dybala. Man United kuvunja benki kwa Dybala. Lakini katika gazeti wameandika kuvunja beki kwa Dybala. Nadhani haya ni makosa katika uchapaji tu. Gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Ajibu agawa 200,000, Ajibu agawa 200,000 Yanga. Na mechi ya Simba Yanga kupigwa nje ya Dar. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti naamka na habari kubwa inayosema ni hatari. Kwa na picha na habari picha kubwa kabisa ya Guardiola hapa. Ni hatari gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua hiyo hatari inayokabiliana Guardiola katika gazeti la Mwanaspoti. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe.